Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahakikishia viongozi wa dini kuwa serikali zote mbili zitaendelea kuzingatia haki na uhuru wa kuabudu kama msingi muhimu wa kuleta umoja na kudumisha amani. Dr. Mwinyi amesema hayo Dodoma katika mkutano mkuu wa 8 wa kanisa la Baraza la Assemblies of God TAG, ambapo amesisitiza viongozi wa dini nchini kuendelea kuiombea nchi kuwa na amani na utulivu kwa manufaa ya taifa kwa ujumla.
Napenda nikuahidi Baba Askofu kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitaendelea kusimamia misingi hiyo kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote na amani ya nchi yetu. Aidha, serikali zetu zinathamini kazi kubwa na nzuri inayofanywa na taasisi za dini hasa katika kuhubiri amani na kutoa huduma za kijamii katika sekta za elimu, afya, maji safi na salama na kusaidia watu wenye mahitaji maalumu wakiwemo walemavu na wazee.
Aidha, Dr. Mwinyi amesema kuwa serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi za dini na kutatua changamoto zinazowakabili ili zitekeleze majukumu yao ipasavyo.
Tutaendelea kuwapa ushirikiano katika kuzifanyia kazi changamoto mbalimbali zinazozikabili taasisi za dini ili ziweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Aidha, napenda kuahidi kuwa serikali inatambua umuhimu wa umoja. Kwa hivyo tutaendelea kuchukua kila hatua kuhakikisha tunalinda na kudumisha umoja wa Watanzania na kuhakikisha wananchi wote wanaishi kwa kushirikiana na kuheshimiana.
Kwa upande wake, Askofu Mkuu wa TAG Dr. Barnabas Mtokambali amemkabidhi Dr. Mwinyi tuzo maalum ya heshima kwa kutambua uongozi wake uliotukuka wa kuunganisha Wanazanzibar.
Wewe umeendeleza ushirikiano huo mzuri na wa kipekee, tunakushukuru sana. Sisi kanisa zuri la TAG na baraza hili lote, kwa kutambua juhudi zako katika kuimarisha umoja, kuimarisha uchumi, tukasema tutoe zawadi gani kwa Mheshimiwa Rais ajapo kwenye baraza hili. Baraza likasema tutoe tuzo maalum kwa Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais, nataka ufahamu baraza hili lina miaka 85. Katika miaka 85 limewahi kutoa tuzo moja tu. Na leo wewe unaandika historia kwa kupata tuzo ya pili.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, ni mimi Waru Mtaki wa Washindi Media.